E bana, Waswahili wanasema kila mtu atapata ukichaa ama atachizika kwa wakati wake, yaani kila mmoja atachanganyikiwa kwa muda wake. Na Waswahili wakasema pia la kuvunda halina ubani. Ndivyo ambavyo ina tafsiri ama ina maana sawa sawa ama inasawili hili ambalo nakwenda kulizungumza hivi sasa. Sasa wakati rais wa Marekani Bwana Donald Trump akiendelea kupata ukichaa na kudata katika vita vyake dhidi yake na Irani, huku bwana mdogo rais wa Ukraine Volodymyr zelensky naye pia anaendelea kudata kwa namna yake. Kama unakumbuka vizuri sana, hivi karibuni alikuwako Mashariki ya Kati katika vita vya Iran na Marekani, ambapo alikwenda kuonana na kufanya mazungumzo na kiongozi mkuu wa taifa la Saudi Arabia, kubwa zaidi akihitaji msaada katika vita vyake vya Urusi, ambapo hakuweka wazi hilo, japo alisema kwamba amekwenda kwa ajili ya kuimarisha uhusiano wa karibu na Saudi Arabia, na akisema ataipatia teknolojia mpya ya silaha za kivita ikiwemo drones. Sasa hapo unaweza ukastaajabu, yani yeye mwenyewe ana vita na vita vyake bado hajaviweza na hajui anapambana vipi ili kuweza kuviepuka vita vyake na Urusi, ambapo tayari Marekani ameshamkataa, ameshamkana, lakini anataka kumpatia Saudi Arabia vifaa kwa ukubwa gani alikuwa nao yeye, kwa vifaa gani ambavyo Ukraine anavyo. Sasa hapo unaweza ukapata majibu thabiti juu ya hili ambalo nakwenda kulizungumza hivi sasa. Baada ya Volodymyr zelensky kwenda nchini Saudi Arabia na kufanya mazungumzo yale pale ya kina, alizungumza mengi sana, ambapo moja alilozungumza ni juu ya nishati, lakini pia nafaka. Baada ya mlango wa Hormuz kufungwa, akapendekeza kwamba yani nafaka ya Ukraine haitoki pale Ukraine kwenda katika mataifa ya Ulaya mara baada ya mlango wa bahari wa Hormuz kufungwa. Na hiyo ndio likawa jambo kubwa sana lililomnyakua Ukraine na kuelekea mpaka Saudi Arabia, akimshinikiza bwana mdogo kiongozi mkuu wa Saudi Arabia kuweza kumshawishi na kumshauri Irani ikiwezekana afanye chini juu aweze kufungua mlango wa bahari wa Strait of Hormuz ili kuweza kupitisha nafaka zake kuelekea mataifa ya Ulaya. Kama unaelewa vizuri sana, Ukraine iko mashariki ya mbali, yani iko Far East, na haiwezi kuvuka kutokea Far East mpaka Ulaya bila kupitia Strait of Hormuz, mlango wa bahari wa Hormuz ambao ndio unaunganisha pande hizi mbili, kama ilivyo Suez Canal kwa mataifa ya Afrika kuelekea kule juu. Sasa huku si Urusi, si China wala si Korea, Korea Kaskazini ama Korea Kusini ambazo zinaweza zikavuka kuja mpaka Ulaya bila kupitia Strait of Hormuz. Na ndio maana wataalamu wengi sana na wachambuzi wakubwa wanasema kwamba lazima mlango wa bahari wa Strait of Hormuz uweze kufunguliwa ili bidhaa hizo nyeti ziweze kupitishwa pale katika mlango wa bahari wa Hormuz kuelekea Ulaya kupitia njia ya meli. Kimbembe kipo hapa, naomba unisikilize kwa makini sana, yani uvute umakini mkubwa sana. Sasa baada ya hayo yote kufanyika na baada ya ziara yake pale nchini Saudi Arabia, lakini pia alikwenda Jordan, kote huko akiomba misaada katika vita vyake dhidi ya Urusi baada ya Marekani na Ulaya kumkana ama kumtenga na kugeukia upande wa pili, huku Mashariki ya Kati vita vyake dhidi ya Irani. Sasa Bwana zelensky leo amezungumza, na hapo unaweza ukacheka, yani ametoa kauli ya kwanza akiomba vita visitishwe kati yake na Urusi. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa bwana mdogo zelensky ubishi wake wote amesalenda, amesema vita dhidi yake visitishwe. Sasa hivi vita si vita vile vya silaha ama vita vya makombora ama mizinga, bali ni vita vya kiuchumi, kwa sababu nishati, miundombinu ya nishati, miundombinu ya viwanda, miundombinu ya kila kitu pale Ukraine inasambaratishwa. Kwa hivyo bwana mdogo bwana zelensky ameomba vita hivyo visitishwe na Urusi akihitaji makubaliano, kile ameita energy ceasefire, yani akihitaji kusitisha mapigano na Urusi kwa njia ya nishati. Sasa rais wa Ukraine Volodymyr zelensky ametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano ya nishati na Urusi ambayo yanalenga kusimamisha mashambulizi makubwa yote ya Urusi dhidi ya miundombinu ya nishati ya Ukraine, ambapo bwana zelensky akizungumza akiwa katika mji wa Ukrainska Pravda, zelensky amesema nchi ya Ukraine iko tayari kwa ajili ya kusitisha mapigano kwa ajili ya kunusuru nishati kwa mataifa yote mawili, taifa la Ukraine lakini pia taifa la Urusi, ambapo amegusia pia sikukuu za Pasaka za hivi usoni. Kwa hivyo kwa heshima ya sikukuu za Pasaka, basi vita hivyo waweze kusitisha.
Ambapo akizungumza hilo Bwana Zelensky amesema, na hapa namnukuu, tuko tayari kuzungumzia kuhusu usitishaji wowote wa mapigano, usitishaji kamili wa mapigano utakaohusisha usitishaji wa mapigano kwa nishati, usalama wa chakula, yaani bahari na anga lote kabisa, ili iwezeshe makombora wala ndege za pasi na rubani, yani drones, zisiruke katika maanga yoyote yale ya pande mbili za mzozo. Hakuna mashambulizi dhidi ya miundombinu wala hakuna mashambulizi dhidi ya miji yoyote ile ya pande zetu mbili. Tunapendekeza haya yote na tuko wazi kabisa. Ikiwa Urusi na Warusi wote wako tayari, tafadhali tuko tayari pia. Waje na mapendekezo wakati wowote, sisi tuko tayari kutatua swala hili la muda mrefu. Limeangamiza raia wetu wengi sana, limeangamiza miundombinu yetu mingi sana, tutabakia kuwa masikini. Na huo ndio mwisho wa kumnukuu bwana mdogo Bwana Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, ambapo kwa siku ya leo amezungumza kwa mara ya kwanza kuomba mapigano yakome, yani kuisha kwa vita dhidi yake na Urusi. Ni hatari sana. Sasa hayo yote yanajiri wakati ambapo Urusi imefanya mashambulizi makali sana usiku kucha, yani usiku kucha, usiku mzima kuamkia hii leo na kutwa nzima ya leo imeshambulia vikali sana katika taifa la Ukraine kufuatia shambulizi la Ukraine ambalo lilifanya katika mji wa Urusi, ambapo Ukraine ilishambulia kiwanda cha kikemikali katika mkoa wa Samara nchini Urusi. Baada ya shambulizi hili dogo na baada ya Urusi kudhibiti shambulizi hili, ndipo ambapo Urusi ilimwagia mvua ya makombora na mvua ya drones katika miji mbalimbali mikubwa ya Ukraine, ikiwemo mji wa Kiev, mji wa Zaporizhia, mji wa Pokrovsk, lakini pia na kile ambacho wamesema Urusi pia walishambulia mji Luhansk kutokea kule nchini Ukraine. Sasa wakati haya yote yakijiri, taarifa hii imeibua uchambuzi mkubwa sana na uchambuzi wa kina, kila mmoja akielezea kwa namna yake namna ambavyo amepokea kauli ya kushindwa ya bwana mdogo Volodymyr Zelensky katika vita vyake hivi dhidi yake na Urusi, ambapo sasa wachambuzi wanasema mataifa ya Ulaya na umoja wote wa Ulaya na kupitia jumuiya yao ya kujihami ama jumuiya yao ya turufu NATO sasa wamekwenda kuanguka vikali sana baada ya vita vikubwa kabisa Mashariki ya Kati, vita ambavyo vimeanzishwa na Marekani. Na hii imeonyesha wazi ushiriki hafifu wa Marekani kwa mataifa haya ya Ulaya, hasa katika vita ambavyo inaendeleza baina ya Ukraine na Urusi, ambapo mataifa yote ya NATO ama umoja wote wa Ulaya umeonekana kuegemea zaidi kwa Ukraine, kuisupport Ukraine kuliko kumsupport Marekani katika vita vyake vya Mashariki ya Kati. Hapa kumeibua pengo kubwa sana ama kumeibua uhasama kwa Marekani akidai kwamba ametengwa, na ndivyo ambapo aligeuza nguvu zake zote kubwa kwa mzozo wa Ukraine na kugeuza Mashariki ya Kati. Sasa hapa baada ya Marekani kugeuza nguvu zake kuelekeza Mashariki ya Kati, Ukraine amekosa msaada mkubwa sana kwa kiasi kikubwa, jambo ambalo limepelekea Ukraine kusalenda ama kuomba hili ambalo sasa hivi ameliomba, kusitisha vita, akisema yuko tayari kwa ajili ya mazungumzo ya kuweza mapigano kukoma baina yake na Urusi. Hapa Urusi yuko juu zaidi. Ikumbukwe kuwa baada ya vita hivi vya muda mrefu sana tangu mapema Februari 24 mwaka 2022, Urusi imekuwa ikikutana na vikwazo mbalimbali katika taifa lake, ikiwemo vikwazo vya biashara, vikwazo vya kiuchumi kwa baadhi ya makampuni na hata bidhaa zake kutokea kule nchini Urusi. Sasa hapa baada ya haya yote, wakati Zelensky akitoa kauli hiyo ya kusalenda ama kuomba po ama kuomba vita vikomeshwe, Uingereza yeye imeiadhibu kampuni ya Apple kwa kile ambacho imeeleza kukiuka vikwazo vya kikanda dhidi ya Urusi, ambapo Uingereza imetoa adhabu ya pauni 390,000 ambayo ni sawa na dola za Kimarekani 516,000 kwa kampuni ya Apple, yani Apple Distribution International Limited ADI, yenye makao yake makuu Ireland, kampuni tanzu ama kampuni shirikishi ya kampuni kubwa ya teknolojia yenye makao yake makuu Marekani. Na hii kwa kile ambacho ameeleza kutokana na kukiuka vikwazo vyake vya kikanda dhidi ya Urusi, yani vikwazo vya kibiashara ambavyo vimewekwa na mataifa ya Ulaya lakini pia na kanda nzima ya magharibi kwa Urusi. Taarifa kutokea kwa serikali ya Uingereza iliyotolewa mapema siku ya leo Jumatatu ilisema kwamba ADI ilikuwa imeweka fedha kwa mtu aliyeteuliwa bila leseni maalum, bila leseni rasmi kuhusiana na malipo mawili, malipo pacha taifa la Urusi. Sasa baada ya adhabu hiyo ya Uingereza kwa kampuni hiyo shirikishi ya nchini Marekani ya Apple, kampuni ya Apple imekiri kukiuka ama kwenda kinyume na misingi na taratibu za vikwazo vya magharibi dhidi ya Urusi, ikisema kwamba kampuni hiyo imekuwa ikinufaika pakubwa sana na Urusi na hivyo haikuwa na sababu ya kuweza kuendeleza vikwazo vyake katika kampuni yake dhidi ya Urusi. Patamu sana hapa. Bado bango ni kubwa sana kutokea nchini Urusi na bado vita vingali kuwa moto zaidi baada ya Urusi kushinda vita hivi, ama baada ya Urusi kupata ushindi huu mkubwa na mnono dhidi ya Ukraini, baada ya Rais Volodymyr Zelensky kutangaza dhahiri shahiri kwamba yuko tayari kwa ajili ya kusitisha mapigano na yuko tayari kuweka silaha chini kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Swali linaibuka, je, nini hasa kitajiri ama kitatokea baada ya Rais Zelensky kutoa kauli hii kwa Urusi? Je, mataifa washirika wake wa magharibi watamuunga mkono juu ya yeye kusalenda vitani ama watamwambia endeleze vita? Na je, Urusi atachukua jibu gani? Atajibu nini Ukraine? Atakuwa tayari kusitisha vita ama atakuwa kama Iran, atasema kwamba mpaka kieleweke, mpaka akubali Ukraine kuwa chini yake, chini ya Urusi, yani lile taifa la Ukraine liwe ndani ya Urusi? Ama wewe una maoni gani? Basi dondosha maoni yako hapo ukuki katika uwanja wa maoni, tuambie yapi unatazama katika vita hivi vya Urusi na Ukraine, ama yapi maoni yako juu ya hiki ambacho leo kimetokea na kutanda katika vyanzo mbalimbali vya taarifa kutokea huko mashariki ya mbali. Mimi naitwa Chifu Mkuu wa Itifaki na hii ni Yuhoma TV. Nikwambie tu Instagram pale andika afisa3_official kwa mengi zaidi, kwa huduma ya biashara, unamiliki kampuni, unamiliki nyumba, kiwanja, ama unamiliki gari ama pikipiki, basi tucheki pale Instagram afisa3_official ili matangazo yako yaweze kuonekana hapa ndani ya Yuhoma TV ili kuweza kufikia umma wa watu wengi zaidi na kupata faida lukuki. Tukutane wakati mwingine, bye bye kwa hivi sasa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.